Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja.
Kutokana na DW.
Asante.
Uingereza, Ufaransa, Ujerumani pamoja na Israel ni mataifa ambayo yalikaa pamoja kuweza kujadili ni namna gani ambavyo mkataba wa nyuklia uliopo kati ya mataifa hayo pamoja na Irani ni namna gani ambavyo unaweza ukarekebishwa ili kutengenezewa mazingira ambayo ni ya kuiondolea hasa Irani vikwazo ambavyo viliwekwa kwake na mataifa hayo, ikiwa ni mpango mkakati wa kuifanya Irani isifanye uzalishwaji wa silaha hizo ambazo ni hatari sana. Kwa kila ambacho Israeli iliweza kukitamka kupitia kwa waziri wake mkuu ambaye anaitwa Lapid mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 ni kutolea ufafanuzi wa kikao ambacho alikifanya na mawaziri wake, hasa akiwaeleza namna ambavyo anawashukuru hasa mataifa ya Uingereza, Ujerumani lakini pia na Ufaransa kwa kuweza kuona ni vyema sana kuweza kumkatalia Irani kwa kuomba na kuwasilisha hasa malalamiko ya namna ambavyo vikwazo alivyowekewa vimekuwa ni vigumu sana kwake, na hatimaye basi aweze kulegezewa ili mwisho wa siku arekebishe mkataba wa nyuklia ambao mfanya awe na vikwazo vikubwa vizito ambavyo vinamfanya asiendelee na shughuli zake katika mataifa mengine ambayo yanahusiana naye. Lakini kwa kile ambacho Israeli ilikiona sasa kutoka kwa taifa la Irani ni kwamba ni mpango mkakati wa taifa hilo kutaka kuweza kuondolewa vikwazo na mwisho wa siku uweze kufanya vitu vingine ambavyo ni vibaya zaidi ya hivyo. Na mwisho wa siku Israel amewataka mataifa hayo ambayo yameweza kutajwa ya kwamba yakatae mara moja kuweza kumondolea vikwazo vilivyowekwa ili kumfanya abaki katika mabano ya kuacha kufanya uzalishwaji wa silaha hizo ambazo ni hatari sana. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.